Umeiona hii kaka? Umeiona? Nini? Hebu shika gazeti usome. Kaka yetu Musa ametusahau kabisa. Kama pesa zote atampatia mpwa wetu, alafu sisi sasa tutapata nini? Ndiyo kaka. Sasa sisi tutafanya nini? Kaka, inatubidi sasa hivi tufanye kitu ambacho hatujawahi kukifikiria. Nini? Inatubidi tumuue kaka yetu Musa. Nini? Ndiyo ndugu yangu. Hakuna namna nyingine yoyote. Alafu sisi sio kaka zake wa damu, sisi ni kaka zake wa kambo. Hivi nani anajali kuhusu kaka wa kambo? Ha? Kwenye sherehe ndio wakati mwafaka kumuua Musa. Lakini kaka Musa mbona anatufanya sisi kama ndugu zake wa damu? Kamwe hakuwahi kutujali. Na alikuwa anatutumia tu vile kabla hatujajulikana. Na kwa vile sasa hivi tunajulikana, wala hata hajatuambia kuhudhuria sherehe. Sasa hivi kwake hatuna umuhimu wowote. Siri yetu imekwisha fichuka. Ndiyo kaka, upo sahihi. Ndio maana ametangaza kwenye gazeti kwamba utajiri wake wote atampatia Janet. Wacha tu tumuue kaka yetu. Lakini kivipi? Tutawezaje kuingia ndani bila watu wetu kujua? Kaka, safari hii tutacheza mchezo ule ule kama tunaocheza kwa wengine kwa kaka yetu. Tutakwenda kwenye sherehe kama wahudhuria tu. Lakini hatutaweza kwenda kwa wakati mmoja. Tutaingia ndani pamoja na tutaanza kumtafuta sehemu tofauti tofauti. Na yoyote atakayemuona yuko peke yake, amesimama amekaa, basi atamuua. Alafu tutachukua funguo za selfu yake na kuchukua nyaraka za mali na pesa. Na mara tu nyaraka zitakapokuwa mkononi mwetu, kwa vyovyote vile tutakuwa mabosi wa huo ufalme. Alafu tutakuwa na pesa nyingi sana. Na hatimaye tutaweza kununua uhuru wetu kutoka kwa polisi na hii serikali. Umeeleweka vizuri kaka. Cheers.